Lakini tukisalia katika masuala ya siasa, wakati Chama cha Mapinduzi kinatekeleza demokrasia ndani ya chama hicho kwa kumchagua Rais John Magufuli kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho, uongozi wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania mkoa wa Mbeya wamempongeza mwenyekiti huyo mpya kwa kuchaguliwa. Pongezi za viongozi hao zimetolewa wakati wa kikao cha kwanza cha maandalizi cha mkutano wa Injili unaotarajia kufanyika kuanzia Agosti 4 mwaka huu hadi Agosti 7 mwaka huu. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Ni maandalizi ya mkutano mkubwa wa Injili mjini Mbeya. Uongozi wa Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania mkoa wa Mbeya wametumia fursa hii kutoa pongezi kwa Rais Magufuli kuwa mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti atakuwa na mamlaka sasa si tu kwa serikali, dola ya nchi yetu ambayo inaongoza iko chini ya chama ambacho ndio kimechaguliwa. Kwa hiyo anapokuwa mwenyekiti ana mamlaka kutoka ndani ya chama na pia atafanya mambo mengine kwa ujasiri na nguvu zaidi.
Aidha, viongozi hawa wameenda mbali zaidi kwa kutofautiana na baadhi ya wachambuzi nchini wanaodhani kutoa pongezi kwa Rais Magufuli kwa utendaji wake kwa Watanzania ni kumuharibu.
Sema kumsifu rais kunaweza kukamharibu. Mimi sidhani kwamba ni hivyo kweli. Ni kweli sifa inaweza kumharibu mtu, lakini tatizo halitakuwa ni sifa, litakuwa ni mtu mwenyewe.
Rais wetu ni mtu anayemheshimu Mungu, hajawahi kujisifu hata siku moja. Na sisi tunapozungumza jambo lolote kwa ajili yake, sio kwamba tunampa sifa mbaya. Tunachotaka Watanzania wajue, tunatakiwa tusimame naye, tumtie moyo, tumuombee, tumuinue, tusimvunje mapema.
Come to my left hand side.
Mhubiri wa kimataifa Daniel Kolenda anatarajia kuwasili nchini Agosti mosi mwaka huu na atakuwa na mkutano mkubwa wa Injili mkoani Mbeya kuanzia Agosti 4 hadi Agosti 7 mwaka huu. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.